Kushukuru Mungu kwa ajili ya amani Kenya baada ya election.
Icya mbere ni ugushimira Imana kubw'amahoro ari muri Kenya nyuma y'amatora.
Hakika tumeona Mungu kwa sababu kiongozi wa nchi pamoja na opposition wamesamehana na kwa sasa tuko na amani.
Dufite ishimwe ko umukuru w'igihugu na mugenzi we batavugaga rumwe bahanye imbabazi. Turabishimira Imana.
Amen. Ombi la pili ni uamsho katika kanisa letu la FPC.
Icyifuzo cya kabiri ni ububyutse mu itorero ryabo rya Kenya,
Tunaomba tuwe na hiyo tamaa ya kutafuta uso wa Bwana.
kugira ngo bagire ububyutse n'inyota yo gushaka mu maso h'Imana.
Amen. Ombi la tatu, katika nchi yetu Kenya, wakati huu watoto wanapoelekea kufanya mitihani, roho inainuka, haswa wakati huu mashule mengi yamechomwa.
Icya gatatu, muri Kenya muri igihe abana iyo bagiye gukora ibizamini hari amashuri atwikwa, hari umwuka uhari utari mwiza, amashuri agashya agafatwa n'inkongi z'imiriro. Hari ikintu kimeze gutyo muri Kenya.
Kwa hivyo tunaomba Mungu atuondolee hizi roho za uoga. Tunaona watoto wetu wako na uoga, ndiposa wanafanya vituko mashuleni.
Ibyo bituma abana bakuka umutima bakajya ku ishuri badafite umutima. Turagira ngo tubasengere Imana ibafashe muri icyo gikorwa.
Ombi la nne ambalo our bishop alisema
Icyifuzo kigira kane nk'uko Bishop yabivuze
ni kuhusu ndoa.
ni ingo z'Abanyakenya.
Katika televisheni kila wiki utasikia kwamba mke ameua mume, mume ameua mke. Hakika tunahitaji Mungu.
Kuri televiziyo muri Kenya muri iki gihe ubona none umugabo washatse undi mugabo, umugore washatse undi mugore. Amemuua. Asante sana. Aho abashakanye bicana, aho umugabo yishe umugore wese cyangwa umugore yishe umugabo.
Amen. Na jambo la mwisho ni corruption imezidi Kenya. Tunaomba Mungu atuhurumie, tuwe waaminifu kwa kile kidogo ametubariki nazo.
Icya nyuma ni ugusengera ruswa yabaye nyinshi cyane, dusenge kugira ngo abantu babe bizerwa mu byo bakora bose.
Amen. Asanteni.
Tuombe, tuombe, tuombe Watanzania wawili wafike hapa kuombea Kenya,
Abatanzaniya babiri batambuke gusengera Kenya, umugabo n'umugore.
mwanamke na mwanaume mmoja. Watanzania, ninaomba wale walioomba jana wasije, tunaomba watu wengine.
Abasenze ejo ntibaze, haza abandi.
Unaombewa, unaombea, utaombewa.
Nusengera abandi nawe uzasengerwa.
Si ndio Biblia inafundisha hivyo?
Niko biri ivuga, ubiba ni we uzasarura.
Panda utavuna. Asante sana. Waganda mmeongezeka, kwa hiyo tafadhali.
Abagande mwiyongereye,
Ugandans please. Waganda tafadhali. Halafu Kongo. Kongo.
abakongomani babiri.
Kongo, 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 Kongo. Kongo mwingine. Asante sana ndugu.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na ulinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Tunaanza kuomba moja kwa moja na tunashindana na hao. Unaweza kusimama, unaweza kukaa wakati maombi yanaendelea.
Let us pray. Together we are going to thank God for what God did in the land of Kenya, in the nation of Kenya. According to what they have told us, the peace that God has brought to them through elections and how God has helped them to come together even after elections.
Tugiye gushimira Imana kubw'amahoro Imana yazanye muri Kenya nyuma y'amatora mu ijambo rimwe n'ubwo butumwa butanze.
Yeah, let us pray.
Dusenge.
Father, in the name of Jesus, we want to thank you. We want to give you praise.
Jehovah, we give you praise.
We want to give you glory, Father, for all that you have done in the nation of Kenya.
Mighty One, you are worthy of our praise. Mighty One, we lift you up.
Father, we thank you.
We thank you for what you have
Father, we give you praise.
Thank you, Father, because the leadership comes from you, Lord.
Thank you, King of Glory. Thank you for your protection, O King of Glory.
Thank you, Father, King of glory, for the Bible says, oh Father, Lord Jesus, that my Father, when the righteous govern, peace comes within the nation.
Thank you for your will, O Jehovah. Mighty one, there is no one who is like God, King of Glory. King of Glory, you are worthy of our praise.
Father, we thank you, King of glory, for what we have seen you doing in Kenya.
Jehovah, we give you praise. Mighty One, you are worthy.
It has been so good, Father, that you have helped the land through elections, oh Father.
Thank you for the protection of King of Glory. Thank you for the election, O King of Glory.
We thank you, King of glory, because people have not died as before.
Thank you, King of Glory. Thank you, mighty one.
Father, we thank you, King of Kenya.
Jehovah, we give you praise. Thank you, you are worthy.
In the name of Jesus, in the government of Kenya, Father, we say thank you because of what you are going to do.
Jehovah, we give you praise. Mighty One, we give you praise. King of Glory, we give you praise.
We say thank you because of the good plan that you have for that nation of Kenya.
King of Glory, you are our God.
From my Father, what you have done, from the unity you have brought, Father, you have by the Bible says, Father, King of glory, that whenever you join together, whenever the two are together, you shall even hear their prayers.
Thank you, Lord. We give you praise. Lord, we give you praise. Mighty One, we give you praise. Continue to have your way in Kenya.
Father, we thank you because we know you are going to do greater things, greater miracles in Kenya, Father Lord, because of the unity that you have brought in.
Continue to have your way in Kenya. Continue, O King of Glory. Jehovah, Jehovah Rapha.
In the name of Jesus, we thank you for Kenya, King of glory, the government of Kenya, Father.
Thank you for the church in Kenya. Thank you, King of Glory. We give you praise. We give you praise, Lord.
We put it in your hands, my God, as you have joined it together, all the opposition groups joined together to the governing.
Father, we give you praise. Jehovah, we give you praise. Mighty One, we worship you. We worship you for Kenya.
Father, we thank you, Jesus, because you are going to do great, because you are going to generate peace through that government of God, because of glory.
We worship you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, King of Glory. Thank you for Kenya.
Thank you, Father, for that good plan. Thank you for fulfilling that.
Thank you, King of Glory. Thank you, mighty one.
We give praise to your holy name. May your kingdom come and go ahead to
Thank you, King of
Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa la Kenya. Mungu, tunajua katika historia umekuwa Mungu wa taifa hili. Kenya imekuwa ni taifa ambalo limesifika kwa Ukristo kwa miaka mingi. Kenya imekuwa ni taifa ambayo imejaa makanisa katika pande zote za nchi. Tunakubariki Mungu kwa sababu kazi yako imekuwa ikiendelea katika taifa lile, mfalme mwema. Lakini tunapofika mahali hapa Bwana, sisi kama kanisa lako la Ukiamka, mfalme mwema, tumekubaliana kubeba hitaji hili mbele zako kwamba sasa Kenya kuna hali ya kupoa, kuna hali ya kushuka kwa kazi yako mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakusihi endelea kulisimamisha neno lako katika taifa lile, watu warudi katika misingi ya neno lako, maana misingi ya neno lako ndio inayokufanya Mungu uwe karibu na watu wanaokuabudu, uwe karibu.
Wageze bijya byemera. Data wa twese uri mu ijuru, wageze kwa Lazaro biremera, wagera no muri Kenya bikemera, wageze kwa Yayiro biremera, wagera no muri Kenya bikemera. Baba, katika jina la Yesu turaguhamagaye cyane Kristo kugira ngo uze wirwanirire. Mana, ngwino uturwanirire, ngwino uturwanirire. Mana, tuzamuye kiriya gihugu.